Bwana Yesu asifiwe. Shalom, shalom. Namwamini Mungu wewe ni mzima wa afya. Leo natamani tuzungumzie juu ya moyo wa ibada. Moyo wa ibada ni nini? Moyo wa ibada ni ile shauku ya ndani ya mtu kumwabudu Mungu, kumfanyia Mungu ibada. Unaweza ukauliza kuabudu ni nini? Kuabudu ni kile kitendo cha kunyenyekea, kutii, kuheshimu, kuamini. Hicho ndo kitendo cha kuabudu. So tunapozungumzia moyo wa ibada ni ile hali ya ndani ya mtu anaojisikia kunyenyekea, kutii, kuheshimu na hata kuamini. So kuna vitu viwili ambavyo watu vinawachanganya. Mtu anaweza akajiuliza kwamba kuna tofauti gani kati ya kumwabudu Mungu, kwenda kanisani kuabudu na moyo wa ibada. Hivi ni vitu ambavyo vinachanganya watu wengi. Kuna kitu ambacho tunapaswa kuelewa kwamba moyo wa ibada uko ndani ya mtu. Ibada iko ndani ya mtu. Ni kweli tunaenda mahali kukusanyika, tunaenda kukamilisha ibada zetu, lakini ibada inapaswa kuwa ndani ya mtu masaa yote. Katika kitabu cha Ufunuo sura ya 4 mstari wa 8 unasema, na hawa wenye uhai wanne kila mmoja alikuwa na mabawa sita na pande zote, na ndani wamejaa macho, wala hawapumziki mchana wala usiku, wakisema, mtakatifu, mtakatifu, Bwana Mungu Mwenyezi, aliyekuwako na aliyeko na atakayekuja. Maanake hii inatupa picha kwamba kama vile wenye uhai wanne na malaika wafanyavyo huko mbinguni hawapumziki mchana wala usiku, ndivyo roho zetu zinavyopaswa kuwa, kwa sababu automatically roho zetu nature yake ni huko mbinguni. Kwa hiyo zinapaswa kufanya ibada asubuhi, mchana na jioni, wakati wote. Hata wakati umelala, roho yako inapaswa kuwa inafanya ibada. Watu tunachanganya concept, tunajikuta mpaka tuende ibadani ndio tunaenda kutuliza mioyo yetu na roho zetu kumfanyia Mungu ibada, kitu ambacho sio sahihi. Ibada inapaswa kuanzia popote ulipo, yaani muda wote roho yako iwe inamwabudu Mungu, muda wote roho yako iwe inasema matendo makuu ya Mungu, inamwabudu Mungu katika uzuri wa utakatifu wake. Kwa unapofika katika nyumba ya ibada, wewe unafika tu kuikamilisha ibada. Ndio maana maandiko pia yanasema maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, bali jawabu la ulimi linatoka kwa Bwana. Moyo wako ndio unaomfanyia Mungu ibada, na anayeuandaa ni wewe, kwa kulisoma neno, kwa kumtafakari Mungu, matendo yake muda wote, wakati wote, kwa kuziimba sifa zake ndani yako. Sio tu utegemee mpaka ufike mahali fulani ufanye ibada. Hii ni scenario ambayo tunapaswa kama waamini na watu tunaomwamini Mungu kuitoa katika vichwa vyetu. Kutegemea kwamba ule utulivu wa ndani ni mpaka nikaufanye kanisani, ule utulivu wa ndani ni mpaka nikaufanye kwenye nyumba ya ibada. Lakini huku nje unatukana, unaishi namna fulani, unaishi very rough, lakini unategemea mpaka utakapofika kwenye nyumba ya ibada ndio unanyenyekea. Ndio pale tunapokuta watu ambao ukiwakuta kwenye mazingira wanayoyaishi ni watu wengine kabisa, ni watu wakali wanaotoa maneno mabaya, ni watu ambao hata huwezi kuamini kama ndani yao wamembeba Mungu. Lakini unapofika kwenye nyumba ya ibada unakuta mtu ni mnyenyekevu, mtu ni mtiifu, tofauti na nje. Ukimwangalia mtu kama huyo unajifunza, unaelewa kwamba huyu mtu ndani yake hamna ibada. Huyu mtu ana uelewa tofauti wa ibada. Uelewa wake unamtuma kwamba ibada tu inafanyika kanisani, lakini sio ndani yake. Kwa hiyo nilichotamani kushare nawe siku ya leo, tuelewe kwamba ibada inatoka wapi. Kitabu cha Yohana sura ya 4 mstari kuanzia wa 20 unasema, baba zetu waliabudu katika mlima huu, nanyi husema ya kwamba huko Yerusalemu ni mahali patupasapo kuabudia. Yesu anamjibu. Yesu akamwambia, mama, unisadiki, saa inakuja ambayo hamtamwabudu Baba katika mlima huu wala kule Yerusalemu. Ninyi mnaabudu msichokijua, sisi tunaabudu tukijuacho, kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi. Lakini saa inakuja, nayo saa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu. Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Hii inatufundisha nini? Huyu mama anamwambia Yesu kwamba wao wameambiwa kwamba Yerusalemu ndipo wanapopaswa kuabudu, lakini Yesu anamwambia no, saa inakuja nao wamwabudu halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Manake ibada itatoka ndani ya mtu na sio mahali. Ibada ya mtu itazaliwa kutoka ndani yake, popote alipo anaweza kumfanyia Mungu ibada. Kwa hivyo anapotokea anafika kwenye makusanyiko, maanake maandiko yanasema pia msiache kukusanyika. Kwa inapotokea mnakusanyika, ni unakamilisha tu ile ibada. Kwa hiyo scenario ya moyo wa ibada, mwana wa Mungu, uko ndani yako. Tembea ukimwabudu Mungu muda wote, saa yote. Omba ndani yako, imba ndani yako, sifu ndani yako, abudu ndani yako, mweleze Bwana matendo yake ndani yako, mshukuru Mungu ndani yako kila muda, kila wakati, iwe ni mchana iwe usiku. Na ndiyo maana kuna wakati unaweza ukawa umelala, mwili wako ukawa umelala, lakini roho yako iko macho, inaendelea kumwabudu Mungu. Na hicho ndo kitu muhimu ambacho kama waamini tunapaswa kukielewa, kituepushe na ile scenario ya kutegemea kufika sehemu fulani ndio uwe deep. No, you have to be deep kuanzia mahali ulipo, muda wote na saa yote. Mungu akubariki sana. Amen.